Ebana, hakuna dharau ambayo Diamond Platnumz ameshawahi kuifanya kwa Zuchu kama dharau ambayo ameifanya jana. Watu wengi wanasema hili jambo Zuchu akija kumsamehe Diamond Platnumz basi ujue kweli na mapenzi ya kweli kwa Diamond Platnumz, lakini kwa jinsi ambavyo Zuchu ameaibishwa siku ya jana na mbele ya kamera, kila mmoja anasema jambo hili Zuchu haji kulisahau kabisa. Unajua, kwenye sherehe ya jana kuna watu mbalimbali ambao walihudhuria na kila mtu ambaye alikuwa anakwenda pale moja kwa moja anaenda na mpenzi wake, wanapendeza na vitu kama hivyo. Na hapa Tanzania tushazoea kwamba kwenye event mbalimbali Diamond Platnumz huwa haendi peke yake, anamchukua Zuchu, anaongozana naye na mambo yanakuwa vizuri kabisa, na Zuchu anakuwa ni mtu mwenye furaha na vitu kama hivyo, na hata kukaa wanakaa meza moja kwenye harusi mbalimbali ambazo zinatokea hapa Tanzania. Hilo ni jambo ambalo huwa linatokea mara kwa mara, lakini kwa mara ya kwanza jana tunashangazwa kwamba msanii Diamond Platnumz ukumbini anaingia peke yake, na tukawa tunasubiri kwa hamu sasa labda pengine kukaa watakasiti moja na vitu kama hivyo, lakini hata kwenye siti ya kukaa pale moja kwa moja msanii Diamond Platnumz amekaa peke yake na Zuchu amekaa meza tofauti kabisa na msanii Diamond Platnumz, na hata uone hata Zuchu akiwa anacheka na tabasamu na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema sasa hivi ni wazi kabisa kwamba Diamond amesema hapana, siwezi kuendelea na wewe, wewe tafuta mtu wa saizi yako. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya, kwa sababu ukiangalia hapa Zuchu ni kama alikuwa anatamani sana sherehe ya jana aweze kusherehekea na Diamond Platnumz kwa furaha kabisa, lakini ndio hivyo, Diamond alikuwa ameweka msimamo tayari na hakutaka kabisa ukaribu na Zuchu. Bana, jambo hili ni la aibu sana kwa sababu Zuchu alikuwa amejiandaa vizuri kuwa na msanii Diamond Platnumz, lakini Zuchu ndo hivyo amezuiliwa na hakuweza kabisa kuwa karibu na Diamond Platnumz na hata raha alikuwa amekosa kabisa. Bana, ungekuwa Zuchu ungefanyaje? Na unahisi Zuchu amefanya nini kwa Diamond Platnumz hadi sasa hivi? Ni wazi kabisa kwamba kila mtu anajua kwamba sasa hivi Zuchu na Diamond Platnumz hawaongei na mambo hajakaa shwari kabisa. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.